Asante tena zaidi kwa wale wote ambao mnazidi kujitolea na kutununulia credit pamoja na kutununulia kahawa. Ukiweza kuangalia jana, leo tunazidi kuweka kanda nyingi because tunapata datas. Datas ndio changamoto sana. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Kazi yangu mimi ni kukua kwenye mitandao ya kijamii, kufuatilia kila kitu ili niweze kuwapakulia. Majina yangu ni Mr. Eagle Ezra. Baada ya wiki nzima ambayo ilikuwa na shughuli pevu, wiki iliyopita siku ya Jumanne palikuwa na maandamano, siku ya Jumatano na Alhamisi wabunge wakapigia mswada wa bajeti kura ukapita. 200 kura 204 waliweza kupitisha mswada wa bajeti, watu ama wabunge 115 wakaweza kukataa. Sasa kwa sababu wengi walikuwa wamepigia ule mswada wa bajeti ukapita. Alhamisi tukaweza kuona maandamano, Ijumaa maandamano, Jumamosi maandamano. Sasa siku ya Jumapili Wakenya kote nchini walikuwa wanategea hotuba ya rais. For sure, millions of Kenyans walikuwa wanangojea hotuba ya rais waweze kusikia, je, atazungumza nini? Ameweza kutupilia mbali ule mswada wa bajeti? Je, ameweza kusoma lesson kwamba vijana wa Gen Z hawataki mchezo? But ladies and gentlemen, mtu ambaye ni kichwa ngumu ni kichwa ngumu. Mtu ambaye anaongoza kwa udikteta ni dikteta. William Ruto hakuweza kupunguza budget. William Ruto hakuweza kutupilia mbali budget. Bali mnamo siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024 aliweza kuelekea katika kanisa ama ukipenda church, yani nilikuwa nataka kusema church. Aliweza kuelekea kanisa ambayo inaitwa ACK Diocese Nyahururu, Laikipia County, na walikuwa na msaidizi wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Ikafika kipindi chake akaweza kupakuliwa nafasi aweza kuhutubia taifa, kwa sababu wengi walikuwa wanangojea hotuba yake. Nikiweza kukueleza kwa kiduchu, President Ruto number 1 aliweza kusema eti kwamba amewasikiliza vijana wa Gen Z, but bajeti yake hapunguzi. Kitu ambacho aliweza kuambia eti kwamba kwa ile bajeti ameweza kutenga mabilioni. Yaani kazi yake tangia alipoweza kuingia mamlakani ni kutenga. Ameweza kutenga mabilioni kuweza kuwapea vijana wa Gen Z kazi za online digital. Hizi kazi zake zenye amekuwa akiimba tangia alipoweza kuingia mamlakani za online digital, ni siku gani ambazo zitakuja kuletwa? Anadhani anataka kuwabebea vijana akili jinsi ambavyo aliweza kuwabebea kipindi cha kampeni. By the way, who thought that a time will come William Ruto will face it rough? Who thought? Ni nani ambaye aliweza kufikiria kwamba kipindi kitafika William Ruto atapata changamoto? Nobody. William Ruto could stand and attract a crowd of a thousands kwa kuweza kuchochea watu wamchukie Uhuru Kenyatta. Imeweza kubackfire. Sasa hivi yeye ndiye anakataliwa. Bwana Ruto katika hotuba yake akasema kwamba ameweza kutenga mabilioni, ngine iende CDF eti wanafunzi wasikose karo, kipindi ambapo tunajua kwamba William Ruto ameweza kupunguza university student capitation. Anataka kuwabebea wananchi akili ndiposa waache maandamano. Bwana Ruto akaweza kuambia kwamba ameweka mabilioni, amewekeza mabilioni yaweza kufanya mambo na agriculture. Anawabebea wananchi akili bila kujua wananchi wale walikuwa wanamtegea nje ya kanisa la Nyahururu upande wa Laikipia. Licha kwamba maafisa wa polisi zaidi ya 1000 waliweza kumwagwa pale, vijana waliweza kujikusanya pamoja. William Ruto Tangia alipoweza kuingia mamlakani, wapenzi watazamaji, amekuwa na tabia pamoja na mazoea kwamba baada ya kumaliza, hata hilo unaweza you can bear me witness. If I'm lying, you can bear me witness. Mnaweza mkakuwa shahidi kwamba mfano kama ameelekea Bomet ama ameelekea Kericho ama ameelekea Nakuru, baada ya kanisa lazima asonge karibu na town ambayo yuko karibu, asimamishe gari, atokee juu ya gari, aanze kuwadanganya wananchi, nimewekeza, nimetenga, nimerusha, tumelipa, tumeahidi. But today it was rough. William Ruto gari lake venye aliweza kumaliza tu kuhutubu hivi, akaingia ndani ya gari, hata hakusimama. Watu tu walishuhudia vumbi likitimuka, vumbi likitimuka. Alitoroshwa mpaka penye ndege yake ilikuwa. Ha? Alitoroshwa mpaka penye ndege yake ilikuwa. Because the ground is hostile. Vijana wa Gen Z watasafisha taifa hili mpaka liweze kung'ara na litakate. Unajua taifa hili letu lilikuwa limeoza. Sure, trust me, lilikuwa limeoza. Number one, kuoza kwa taifa letu lilikuwa limeoza hivi. William Ruto alikuwa anaeneza ukabila. Anateua watu wake kuelekea kwa kazi. Hata kabila yake sasa hivi imeweza kuamuka, ndio inaandamana vizuri kwa sababu vijana hawana kazi. How can you lie to youths eti kwamba utawapea kazi? Bado hata kipindi ambapo wanazidi kuandamana, unazidi kuambia nimetenga mabilioni niwapee kazi za online digital. Kwani hizo kazi za online digital unatoa wapi? Mbona hatujaiona hata mtu mmoja mwenye umempea hiyo kazi? Mbona? Mbona hatujaiona? Wakenya wameweza kukasirika by the way. Let me tell you. Let me tell you this for free. For the first time since Mau Mau fighters fought for freedom of this country, we are having a generation that is going to clean Kenya and make it clean. Nimekuambia kwamba Ruto alikuwa ameozesha hili taifa kwa ukabila, alikuwa ameozesha hili taifa kwa corruption, pesa zinapotea kule mahakamani, kesi zinapelekwa pale zinasambaratika hivi hivi. Taifa letu lilikuwa limeoza. Misuse of money lilikuwa limeoza. Overtaxation lilikuwa limeoza. But vijana hawa wameweza kujitokeza, wanasema kwamba hili taifa linafaa kusafishwa, ling'are, lisinuke fee. Number one, vijana hawa wanasema kwamba taifa hili linafaa kusafishwa. Number one, overtaxation iweze kuondolewa. Of course, hata vijana hao wanatambua kwamba hakuna taifa ambalo litasonga mbele bila kucollect ushuru. Hata hilo mimi najua, taifa letu haliwezi likasonga mbele bila kucollect ushuru, bila kukusanya ushuru. Lakini sasa kuna kiwango ambacho unapitiliza. Kuna kiwango ambacho unapitiliza, Wakenya wanachoka. Weka ushuru, kusanya ushuru wako vizuri, mambo yako yatakuwa sawa. But when you overtax, that is when you over anger Kenyans.
Wanataka taifa hili liweze kung'ara kwa kuweza kuondoa what we call overtaxation. Vijana hawa wanasema hivi, wanataka kuweza kuhakikisha kwamba taifa hili la Kenya linang'ara kwa kuweza kutupilia finance bill ya 2024 chini, kwa sababu wanaelewa kwamba katika ile finance bill pale ndani kuna pesa ambazo zitaibwa, kuna pesa ambazo zitaenda kutumika vibaya, kuna pesa ambazo viongozi wameweza kutenga kando za kukunywa chai, na wengine hapa nje wanakufa njaa, wanakufa bila madawa kwenye hospitali. So vijana hawa wanasema hivi, finance bill chini. Number 3, vijana hawa wanasema hivi wa Gen Z, misuse of public funds ni kitu kingine, matumizi mabaya ya mali ya umma hawataki hicho kabisa. Very nice. Generation Z, makofi kwenu. Pesa zilikuwa zinatumika vibaya katika utawala. Generation Z wanasema hivi, they don't want misuse of money, misuse of public money. Mtu anachukua milioni 200, anaboro ana haya ndege kutoka upande wa United Arab Emirates, inamchukua upande wa wapi? Upande wa Marekani. Misuse of money. 200 million ambazo zingesaidia kitu fulani. That is what have angered Kenyans, let me tell you the truth. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya. Unanielewa? Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya. Sasa hivi venye maandamano yako nchini, tension iko nchini, William Ruto unajua hawezi akatoka hapa nchini. Trust me. Ile tabia yenye Bwana Ruto amezoea kwamba wiki hii yuko Qatar, wiki nyingine yuko Dubai, weekend nyingine yuko US. Sasa hivi hawezi akaenda. Anaweza akaenda arudi akiwa raia. Trust me, Mungu moja hawezi akaenda mpaka hakikishe maandamano yameisha ndiye atatoka hapa nchini. But the moment maandamano yanaendelea hawezi. Trust me. Ataweza enda kama president arudi akiwa raia. Trust me. And that's why ukitaka kujua Generation Z wameweza kukasirika, waliweza kuingia ndani ya kanisa, wakasimamisha injili, wakaambia pastor, tafadhali tupee muda kidogo tuweze kuzungumza. Na pastor akaweza kuwapea mazungumzo, wakazungumza vizuri kabisa.
As the church, we are part of this revolution. We will not be left out. And I am so glad that my bishop, Bishop Evans, said that Sunday tuko church, alafu Tuesday
Tuesday.
tuko bunge. So finance policy, the finance bill is what fits into the budget. So it says this is how we are going to raise this amount, this is how we are going to raise it.
Right. Right.
So we are rejecting the whole finance bill because the problem is not paying taxes. Even the Bible says give Caesar what belongs to.
What preach now?
Give Caesar what belongs to.
Preach.
Yes, give Caesar what belongs to Caesar.
Uh-huh.
But we cannot be giving Caesar and Caesar is not accountable.
Yes.
That is our problem. We want to see money.
Yes. Hey! Hey!
So our issue is we will pay taxes. We are law-abiding citizens as much as we are Christians.
Yes.
The problem is we are giving taxes. What are they doing?
Right.
2 minutes of rain, small, small rain in town, and it's a whole lake.
Come on.
What is it? What is it? Why is there no development that we're seeing? Why are there so many unemployed people that we're seeing? People have lacked jobs, they are becoming innovative, but the government wants to take it all and there is nothing to give back. You cannot take and take.
Right.
Even the Bible says, the little you're given, what are you doing with it? If you don't handle it well, it will be taken away.
Right.
Trust me, ladies and gentlemen, this Gen Z, they are for a change in Kenya. Wako tayari kuweza kubadilisha taifa la Kenya, na mchakato wa kuweza kuliokoa taifa la Kenya umeanza sasa hivi. Nimeweza kufurahi siku ya Jumapili, kanisa zote hapa nchini waliweza kuwapea vijana nafasi, sio kanda zote ambazo nitacheza hapa hivi uweze kuziona, but nitaweza kuzizungumzia. Nimeweza kufurahishwa na kanisa zote hapa nchini siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024, Waliweza kuwapea vijana nafasi wakaweza kujiexpress, wakapitisha ujumbe wao. Baadhi ya makanisa waliweza kumwomba Rais Ruto awasikilize vijana. Asipowasikiliza vijana kutaenda kukaa kubaya. That is the message I got from pastors. That is the message I got from worshipers ambao waliweza kufika kwenye kanisa wakisema hivi, time for change is now ripe. What is your take, ladies and gentlemen?